Yes, Bro Smith again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana ambapo tuko location na Yellow Bill Emoda. Tuko naye hapa location, tunataka kwenda kuyajua mambo machache tu kuhusiana na yale ambayo tunayasikia mtaani na yanayo trend. Ngoja tuanze kwa salamu mwingine anafuata. Brother, mambo vipi?
Anjishukia ja mwanjo.
Ah, inakuwaje?
Atoshi waje.
Ndio, vizuri sana. Tunamshukuru Mungu kukutana leo na ni moja kati ya kitu ambacho tulikitamani muda mrefu. Vijana watu wengi walikuwa wamesha comment sana kumuona Emoda kwenye kamera za Eladi TV.
Nisema mpaka nile. Oh.
Ngoja tuulize kidogo, hivi Keyboys Music inaendelea?
Iko salama kabisa na art iko salama.
Emoda tola ochwa.
Na tumesikia hapa nyuma kwamba Keyboys Music imekuwa lebo. Ilikuwaje lebo na zamani tulisikia kama kundi?
Nimesikia kama kundi, kumbe vitendo vimeonyesha ni kama leo.
Bila Ndio.
Nimesikia afu kweli iko kama leo, yani ni kama leo, si ndio?
Awali ilikuwa kama kundi na ilikuwa ni kundi kabisa, maana tuliwahi kufanya baadhi ya interview tukasikia unasema ni kundi na sio lebo, lakini leo imekuwa lebo na vitendo vinaonyesha kwamba ni lebo.
Ochayo. Alo.
Ilikuwaje mpaka ije kuwa lebo?
Oh, pika ine tu.
Hayawi hayawi yamekuwa sasa.
Ndio. Na yupi alisababisha sasa kuwa kama lebo? Ni wewe kama CEO ama manager?
Mimi kama CEO
Kwa sababu
unajua kila mmoja anaweza akawa na mahitaji yake binafsi. Sasa kuna zile track mtu anaangalia hii nikifanya binafsi hii itaua sana. Kwa hatopenda kushirikiana na wenzake. Kwa anaanza unafiki kwenye kundi ili mradi tu mambo yake yaende kama anavyotaka yeye.
Mm.
That's why ikawa tu mwache tu afanye mambo yake binafsi, ili mradi ajisi kwamba hapa niko sahihi na napofanya hivi ndio nitakapo niko sahihi zaidi. Anafanya mambo yake kama yeye, ili mradi tujisikie tu.
Basi turudi nyuma kidogo, kulikuwa na sakata la Edwin na Uba. Ilikuwaje hii? Maana tulikusikia wewe umeenda kwenye media na kusema kwamba wote wawili wamehusika. Yeye alitoa maamuzi gani yeye kama msanii
Yeye kama msanii wangu
Edwin?
na anatoa maamuzi gani?
Ndio.
Anatoa maamuzi gani yeye kama
Baada ya wewe kusema kwamba kwenye media kwamba yeye na Uba wote walihusika kwenye ile nyimbo, yeye alichukuliaje labda alichukuliaje na labda alikwambia nini wakati amesikia umesema
Mbona weposti? Oh, wabate mio mpaka wa. Utamani yalo.
Si alikuwa na la kusema na anaweza kana la kusema, na la kusema au kujisikiaje inatokana na hali yake yeye binafsi, aseme mimi nilijisi hivi. Kwa hiyo ndo anaweza kana la kusema, sio mimi. Maana ya moyoni yanapozwa na ulimi.
Ya watu leo na watu
Vizuri sana na baada ya yeye kufanya vile, tulisikia tetesi kwamba ametoka Keyboys na kwenda Vitamin OG, na ambako tuliwahi kufanya interview na CEO wa Vitamin OG na kuthibitisha kwamba hadi muda ule ambao tulifanya interview alikuwa ameshakuwa na mkataba kule Vitamin OG.
unaweza kanwa sangana bangi wa kumema chapati betwa ile. Yana kia zuku iko na franka i subscribe chome miembo. Sasa oh kwa hiyo
Kuna ukweli ndani yake hiyo?
Siwezi nikawa na uhakika au na jibu kuhusu hayo mambo ambayo yametokea huko na Vitamin OG yenyewe kwanza sifahamu. Sifahamu na sijui kama anaweza kuwa kule, maana sijui nini kazi yake.
Ana ngoma mbili ambazo ameziachia kule Vitamin OG, ambayo alifanya na Totorino, kama ulishamsikiaga msanii Totorino ndio CEO wa Vitamin OG ambaye alithibitisha kwamba amehamia kule na amesaini mkataba kabisa.
Kumbe kasaini mkataba. Mwanadamu ni mwanadamu tu, anaweza kuwa na maoni yake yeye binafsi kuhusu yeye kama hataweza kuongelea maamuzi mengine ambayo anayetoa mtu mwingine.
Bana ta mtu wote baraka ni siku video na kumchanga manga.
Hapana. Kama akafanya hivyo, anaweza akafanya hivyo na sisi tusijue. Ya, siri inaweza ikawa ni siri kwake, lakini kwa sababu sisi tuko public, lazima mara nyingi na tutakiwa kuamini kwa sababu mtu mmoja itaenda kumuuliza kwa
Au wewe haujasikia hili hata mtandaoni?
Sijasikia, lakini CEO wa Vitamin OG kama ni Vitamin OG, Totorino aliwahi kunifuata akaniomba track na Edwin. Kwa mimi nikamruhusu Edwin kufanya kazi hiyo. Na akafanya kazi hiyo. Kuna kazi nyingine ambayo Edwin alimuita studio yeye mwenyewe Totorino aligharamia. Basi hivyo tu, lakini ya kusema tu kwamba akahamia kule inawezekana. Unajua maneno
Akimalisha.
hayajuti watu ongea ya au zile lawama, hapana, hazina sehemu nyingine ya kutupia tofauti kwenye kwetu sisi binadamu.
Kiza memo. Anashiba mwalimu anashiba.
Basi tumtegemee kwenye ngoma gani hivi karibuni?
Kwa hivi karibuni tutamuona Edwin tena K-Boys
Collaboration
na Harun
Sasa
Edwin yuko upande gani? Kama naye ameshirikishwa ama yuko Keyboys, imeshirikishwa na huyo Harun.
ameshiriki kama Keyboys, maana ni Hamo Keyboys wengine, that's why ameshiriki kama Keyboys.
Vizuri sana. Na nyimbo ambayo tuko leo sasa location hapa na Kizzy Boy, iligharimu labda shilingi ngapi hapa?
Gharama zake na location zake zimetokana na yeye binafsi, kwa sababu ni collaboration na kwa sababu kuna Keyboys na kila msanii, na kile ndio cha kwangu mimi.
Na watu wanasema sana Emoda siku hizi ndio rapa wa kwanza kambini ama msanii wa kwanza kambini kupata kolabo nyingi. Hili wewe unalisikiaje labda?
Nalisikia kama unavyoliongea hivyo tu.
Ngoja niseme kwanza hongera zangu, maana sijakuwa na kwa hongera zako za kuwa rapa bora ama msanii bora wa kufanya kolabo nyingi
Inatokana na mtu yeye binafsi, kazi zake ambazo zinamtambulisha na baadhi ya mambo anayofanya, kwa anakuona wewe ni kiungo bora. And that's why akipeleka kila namba mimi nacheza.
Hivi kwenye muziki kuna namba ngapi? Maana
Nimesema namba kama kundi. Wanaweza wakahisi kwamba huyu jamaa anafanya vizuri tu kwenye kundi lake, collab yake ndio kama. Sasa collaboration, kila collaboration inakuwa inaenda kufanya fresh. And that's why na wapo wengine moyo wa kunikolabisha kwa sababu zinakuwa zina double double kutokana na vile kazi unazofanya. Ukienda huku unaua, ukienda huku unaua, na sisi aje huku. Kwa wanategemea kwa wanaua kila siku ukiwaua na nyimbo zinaenda. Na ukiangalia hata jina langu sasa hivi kujigamba, hapana, sio kujigamba, tu hivyo. Kwa na zile kazi zinaenda hivyo.
nzuri sana. Na labda tu kwa kumaliza maliza nije niseme hata leo tuko location na unahitajika location, labda una neno gani kwa ajili ya Eladi TV?
Vipi, unaonaje tutabana spy na tufanyaje?
Watu wasikose kusubscribe kama Eladi TV, kunifuata pia, kunifollow wherever tu Emoda, Emoda, yani Emoda tu. Wherever ukiandika Emoda utaniona kwenye channel yangu ambayo inaitwa Emoda Part 2. Instagram Emoda B, Emoda P, TikTok Emoda, Facebook Yellow Bill Emoda. Yeah, wherever tu Emoda utaikuta kwa.
Kwa kumalizia, labda tu wape watu kionjo kidogo tu, wachanie kidogo tu unavyokuzoeaga vile.
Bana kakone baluhungwe mano bana mole ebububu unu e ine nakopelika mbane na ene sabato na enga bo unu e nina engelela fimbo e nenyi kabande etata mona mona na lulunga na ngobe manga hapana onga de etata bana takela kaketa undanga na longa boka ngana tata manga toshima kondela kakonda tomo sena bokumba tata he muda papa.
Okay, asante sana. Ulikuwa na mimi Bro Snitch, nyuma kamera yuko Oji. Asante sana.